Sikuwa nimeokoka, hata sikuwa naenda kanisani. Nilikuwa na more than 7 years bila kuenda kanisa. Lakini kutoka hiyo siku niliingia hii kanisa ya synagogue na nikaombewa wokovu, hata siku moja hivi sijawahi chelewa kanisa.
Wow, this is amazing, viewers. Our brother had never attended a church service for 7 years, but ever since he came to this particular altar, he has never missed even a service. This is to tell you God transformed fully his life. Now, tueleze maisha yako ya pale kale kabla hujaokoka ilikuwa namna gani?
Mi wakati sikuwa nimeokoka, nilikuwa mwanabiashara wa miraa, nilikuwa nauza sigara na tumbako. Nilikuwa pia natumia hizo madawa za kulevya kama miraa, nilitumia bangi, nilitumia sigara na tumbako hii ya kuweka kwa mdomo.
Mihadarati hii umeitumia kwa miaka kama ngapi?
Seme kama miraa nilikuwa nimetumia zaidi ya more than 5 years.
Okay, now hizi vitu ulikuwa unavyovitumia, madawa za kulevya, pia miraa na hizo sigara, bangi, zili affect namna gani maisha yako, haswa your psychological part of it?
Yeah, kama venye nilianza kutumia hizo, mi nilikuwa mtoto mtiifu sana kwa wazazi. So venye nilianza kutumia hizo, nilianza kuweka dread rasta. Alafu ikabidi ikakuwa wazazi wangu hawana amani. Walikuwa wananiambia ninyoe lakini nakataa. Wakanitumia hata watu wa heshima, hata wa familia, marafiki zangu wakiwaambia ninyoe hizo dread, na mi sikuwa nataka kunyoa. So kulikuwa na tofauti sana kati yangu na wazazi wangu.
Hii ni kusema you've been brought, umekuzwa na wazazi wa Kristo.
Yeah, wazazi wangu ni wa Kristo, walikuwa wanapenda Mungu. Hata kila Sunday walikuwa wanaenda church. Hata nakumbuka asubuhi walikuwa wananipashia maji moto hapo, wananiambia ndio hiyo maji, amka uende, amka uoge tuende church. Na mi nilikuwa nawaambia nakuja tu, endeni nakuja. So wanaenda church saa 7 wananipata nimelala, maji kwa hadi hapo kwa mlango ya nyumba yangu penye walikuwa wameacha.
Wow, viewers, you've heard the story of our guest, how he came in this particular altar, a drunkard, a man of drugs, but after impartation from the man of God, today you can see he's a very smart man, married, full of respect. We really thank God and appreciate him. Remember, the Bible says in 2 Corinthians 5:17, the Bible says, whomsoever is in Christ Jesus is a new creation. See, the all things have passed, all things have become new. I want us to watch on our portal and see the photos of our brother Eutychus Matheta, even our guests, how, the former life and now the current life, and see the difference on how God has done in his life. Welcome. Wow, you can see those are the pictures of our brother Eutychus, our guest, a man in dreads. You can see the hair. He was in dreads. See the photos and see how this man was doing in that former life. But after receiving Christ, his life has changed completely.
Hapo nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimekunywa pombe na uji ingine ya kienyeji huko nyumbani. Hapo tulikuwa tunakula miraa na marafiki zangu.
Bado hapo nilikuwa nimekula miraa. Ya, nilikuwa nimelewa hapo, nimekula miraa. Hapo nilikuwa kwa mti wa miraa, nilikuwa nakulia huko ndani, huko juu ya mti. Angalia hapo ndio nilikuwa na dread. Hapo hiyo nimeweka kambi ya miraa kwa mdomo. Ya, hiyo ni dread. Dreads nilikuwa nazo. Hapo nilikuwa nafanya biashara ya miraa, nilikuwa nanunua ninauza. Ndio hiyo picha ingine nikiwa na dread. Hiyo ingine nilikuwa na dread. Hapo nilikuwa nimelewa chakari.
That is the doing of the Lord. Viewers all over the world and the people of God, there is nothing impossible with God. This particular brother was completely transformed from a Rastafari to a believer. Kindly, our brother, tueleze utofauti wa maisha ya kale na maisha ya sasa ya huko lika kwa Kristo, kuna utofauti gani?
Ya. Kweli kuna utofauti kubwa sana katika maisha ya waumini na watu wenyewe wenye hawajaokoka. Nilipookoka nilitambua kwamba kutumia dawa za kulevya, mihadarati ama kuuza ni dhambi na kitu haipendezi Mungu. Lakini time nilikuwa kwa dunia nilikuwa naona it is okay, sikuwa naona kama kuna any, kama ni dhambi.
Kwa sasa umejoin madhabahu haya ama kanisa hili kwa muda kiasi gani?
Kwa sasa niko na miaka 6 kwa hii madhabahu. Ninashukuru Mungu kwa uaminifu wake, na mi ni mtumishi, ni mfanyikazi katika hii madhabahu kwa neema ya Mungu. Nashukuru.
Hebu tueleze kwa madhabahu haya unafanya kazi kwa kitengo kipi?
Mi kwa hii madhabahu ni mwinjilisti na nafanya kazi mingi sana zaidi ya moja kwa ushering ama kwa security.
Unaweza kueleza sasa utofauti sasa wakati sasa unatumikia Mungu na wakati ulikuwa unatumikia shetani ukiwa Rastafari, unaweza kueleza huo utofauti uko namna gani?
Ya, kuna utofauti mingi kubwa sana. Hiyo wakati hatukuwa tunaelewana na wazazi wangu, na wazazi wangu hawakuwa wanafurahia kwa hiyo lifestyle nilikuwa naishi, na saa hii wako na amani, wanafurahianga na hata wananiombeanga, wananiambianga, wananiombea sana. Na alafu kuna tofauti ingine, saa hii nimegrow spiritually. Hiyo wakati singeomba, lakini saa hii naweza omba. Hiyo wakati ni singejua dhambi ni nini, saa hii najua dhambi ni nini. Na sikuwa najua Mungu, lakini saa hii najua Mungu na nimejazwa na Roho wa Mungu.
Amen. Viewers, that is the doing of the Lord. Bible says, this is the doing of the Lord, and it is marvelous in our sight. What are you battling with? Are you battling with drugs? Are you battling with negative things and issues in life? What is your mountain? This brother came here, fixed by these particular drugs. But after prayer from the man of God, Prophet M.K. Lazarus, you can see is completely transformed to the glory and honor of the name of the Lord. I don't know what is your challenge. I don't know what is your mountain.
Are you in drugs and you want to come out of it? Many people would like to come out of drugs, out of beer, miraa, and some other things. But it is only by the help of God you can come out of that particular quagmire. Kindly just believe the Lord God of Prophet MK Lazarus, and I want to tell you, you will see a change even today in the mighty name of Jesus Christ. So kindly continue watching this particular program. Come on board, continue writing to us, comment, like, tell us what is happening. Are you enjoying this particular program? And I know the Lord is going to bless you. Now, I want us to go again to our portals and hear the prophecy the man of God gave to our brother Eutychus, even our guests, and see how the Lord has done in his life.
Your testimonies. Unataka kuoa lini wewe?
Mwaka huu usiize.
Yeah?
Mwaka huu usiize.
Mwaka huu ziishe. Father, here is prayer in the name of Jesus. Unajua vile wazazi wa huyu walisema, mimi sikuwa hapo, but wacha usikie. Watu wale wanajua huyu pale nyumbani walisema, basi walisikia ameokoka, ameingia kanisani. Sasa wanasema aliacha kukula mkuka. But wanasema tutajua hiyo change ni kweli tukiona ndoa imesimama. That's why Mungu ananiambia nimbariki kwa sababu issue ya ndoa kwake itanyamazisha watu kule nyumbani. Hiyo madharau yote ya shetani imeisha na Mungu akupatie kibali.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
In Jesus' name. Be released. Be settled down. Those funny, funny dreams ambazo na experience usiku za kuchafua spirit yako, Mungu ameziondoa zote, zote kabisa. Na nimenena spirit ya Mungu juu yako. So God establish as your desire. This is your here. Let it be so in Jesus' name. And the church say,
Amen. That is the doing and the working of the Lord. You've heard a prophecy to our brother from the man of God, Prophet MK. Two things. Number one, God is going to honor him. Number two, God is going to establish him. And the funny dreams will vanish away from his life. And this man will be completely established in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Remember, a prophecy for one person is a prophecy for all. Remember, when God is prophesying to this particular guest, even our brother, is still talking to you. You can embrace this particular prophecy and it becomes your portion in the name of Jesus Christ. Now, karibu brother. Mtumishi wa Mungu ameingia pale kwa portal. Anasema kwamba utapata heshima. Namba 2 anasema zile ndoto mbaya unaoziota zinachafua spirit yako zimeondoka. Hebu tueleze kuhusu prophecy hizi.
Yeah, nashukuru Mungu kwa muda mrefu hata nikiwa sijaokoka nilikuwa nafurahia, nilikuwa natamani kuwa na ndoa, lakini sikufaulu mpaka wakati nilikuja kwa hii madhabahu na nikaamini Mungu na nikaambia Mungu, Mungu nataka unipe mwanamke bibi ambaye ameokoka. So, na kulingana venye nilikuja hii na Mlolongo, kuna marafiki wengine tulikuwa tunakaa na wao huko. Oh, walikuwa na kama walikuwa wananidharau na watu wa familia. Hata nakumbuka hiyo mwaka tu niliokoka, wakati nilitembea huko nyumbani December. Ilikuwa wakati wa Christmas. Wakati nilienda hivyo, kuna vijana mwingine alikuwa rafiki yangu.
Kuna venye nilienda, tulikutana na yeye nikasikia akiongea vibaya kuhusu mimi. Pia akasema sijui huko town watu wanateseka huko, na mimi nikanyamaza juu nilikuwa nimeokoka, sitaki kumjibu. Niliambia Mungu amsamehe, ajui jambo yenye alikuwa anasema. Alafu kwa ndoto nilikuwa naota ndoto mbaya, nilikuwa na hata na spiritual wife alikuwa ananikujia kwa ndoto zangu, lakini nashukuru Mungu alinitendea.
Now, ndio kuja upate mke katika ndoa. Hebu tueleze ulikuwa umekaa miaka kama ngapi?
Nilikuwa wakati niliamua kuokoka 2019, niliamua nikaambia Mungu nataka unibariki na mwanamke. Na hiyo naona hapo 2021 ndio nilipewa prophecy ya marriage and wedding, na nikaamini neno la Mungu, hilo neno la unabii. Na 2023 Mungu akatenda na akaniestablish na akanipea bibi na nikaoa na kwa harusi venye alikuwa ameniahidi.
Umesema ulikuwa umejaribu sana kupata mke hapo awali lakini ilikuwa inashindikana. Hebu tueleze, pengine ulikuwa umeoa hapo awali kabla hujaingia katika ufalme wa Mungu, ama pengine ulitaka kuoa na ikawa inashindikana. Hebu tueleze ilikuwa namna gani?
Ya, nilikuwa nataka kuoa, nilikuwa natafuta hata mwanamke wa kuoa, lakini ilikuwa ina fail. Nakumbuka nikiwa hata huko Shago bado kuna mahali nilienda kwa maombi kwa mwanamke mwingine. So sikuwa najua kama ni Mkamba, ati niliambiwa anaombeanga watu. Penye nilienda akaniambia Mungu atakubariki hata na bibi kutoka kwa hiyo kazi yako ulikuwa uko nayo. So na mimi nilikuwa naamini, nikasema maybe Mungu atanibariki. So nikaendelea hapo na hiyo kazi ilikuja ikafail, nikaifunga. Lakini na nikajaribu mara mingi sana, lakini sikufaulu, sikufanikiwa.
Au kufanikiwa kupata, ulikuwa unapata mwanamke unataka kuoa lakini haingewezekana.
Haingewezekana kabisa.
Lakini baada ya mtumishi wa Mungu kunena ndoa katika maisha yako, unasema ulipata mke.
Yeah, wakati Mungu alinena kupitia mtumishi wake, niliamini na nilikuwa naomba, naambia Mungu, remember your word, remember your promise. Na Mungu alitenda.
Tueleze, umesema ulikuwa na a spiritual wife. Viewers pengine hawajui wakati tunasema a spiritual wife unamaanisha nini, na umekuwa na huyu spiritual wife kwa ndoto for how long?
Yeah, hiyo mwanamke wa kiroho alikuwa amenitorment kwa muda mrefu, na alikuwa ananitokezea kwa ndoto tu nikiwa nimelala. Yeah.
Well, viewers, remember the spiritual dictates the physical. Our brother had married in the spirit and he could not marry in the physical because he had a spiritual wife. Remember, if you have a spiritual wife in the spirit, you can never, ever get married in the physical because that particular spiritual wife is controlling your life. Now, after the man of God spoke to our brother concerning marriage, that particular wife, spiritual wife, vanished, and today is a married man to the glory and honor of the name of the Lord. Baada ya mtumishi wa Mungu kuombea, hizi ndoto za spiritual wife zilipotea ama bado unazionanga?
Zilipotea.
Wow. Na after kupotea ndio, hebu tueleze safari ya wewe sasa. Tumeona kwa runinga hata ulikuwa na changamoto za kuongea, haungeweza kuongea vizuri, you are not fluent, lakini sasa tunasikia unaongea. Hebu tueleze safari ya kutafuta mke na uanze kuongea, maneno yanatoka kwa kinywa chako, ili happen namna gani?
Mimi mwenyewe hata sijui, uwanga na nashukuru Mungu.
Wanga nakumbuka hata wakati niliingia kwa hii madhabahu, hata kuongeleza mwanarika mwenzangu ama kuongeleza mtu, nilikuwa na woga mingi. Singesimama mbele ya watu niongee. Lakini nashukuru Mungu juu saa hii naweza ongea nisikike. Hata nilikuwa naongea kwa wanarika tu wakabindi hata hawawezi wakanisikia. Lakini nashukuru Mungu kwa umbali.
Amen. This is the doing of the Lord. Our brother could not hear. He could not even make a sentence when he was speaking. But after prayer, our brother is speaking very well. He is in a position now to communicate with audience, even with you viewers. There is nothing impossible with the Lord. So kindly, I want to assure you that God is moving. He is the same yesterday, today, and forevermore. Let me tell you something, our viewers. You don't have anything in life until you have Jesus. You don't have anything in life. I know you may be married. I know you may have some few things, properties and what have you. A good job, a good business. But can I tell you something? Until you get Jesus, you haven't gotten anything. So continue with us as we continue this particular testimony. And I know the Lord is going to bless us mightily. I want us to go for a short break, and we're coming back and hear more about what God did to our brother, even see the wife. And I know Jesus is going to bless us mightily in Jesus' name. We are grateful to what the Lord is doing in this particular place. Jeremiah chapter 1 verse 2, the Bible says, I'm always behind my word to perform it. God performs his word. God does not perform any other things. He's only behind his word to perform it. We heard from our portal the words God spoke through his servant, even Prophet M.K. Lazarus, to our brother Eutychus Matheta, about marriage, about restoration, about good health, and is in our studios today, Ebenezer TV, to showcase what the Lord has done in his life. Now, brother, hebu tueleze aliyeketi karibu nawe ni nani?
Aliyeketi karibu na mimi, my lovely wife, na mtoto baraka ambayo Mungu ametubariki nayo.
Amen. Karibu sana dada, tuambie majina yako. Ulijuaje hii madhabahu na aliye keti karibu nawe hapa kwa studio ni nani?
Elizabeth Eutychus, nimetoka Mlolongo. Nilijua hii madhabahu kupitia rafiki yangu, nilikuwa naishi naye Mlolongo.
Hebu tueleze, ukijua madhabahu haya nini, what was happening in your life?
Mingi ilikuwa inatendeka kwa maisha yangu na kwa maisha ya familia yangu niliyo mahali nimezaliwa.
Aliyeketi karibu nawe ni nani?
Aliyeketi kando yangu ni mume wangu.
Wow, this is a blessing. This is what God can do. This is a wife to our very own brother, even our guest, Eutychus. And I know the Lord is going to do great things. Now, hebu tueleze safari yako ya ndoa pamoja na mume wako Eutychus. Ilianza namna gani? Kumekuwa namna gani? Na kufikia sasa Mungu amefanya namna gani?
Safari yangu ya ndoa haikukuwa rahisi. Nilikuwa nimepitia changamoto mingi, lakini mwanzo nikaamua acha nitafute Mungu mwanzo na atakuja kunibariki. Na ni ukweli Mungu alinibariki, nikapata mume na tunaendelea vizuri.
Hebu tueleze zile changamoto ulizozipitia wakati wa kupata ndoa na mzee wako Eutychus.
Ulikuwa unapata mtu, ukiendelea unaona tabia zingine zenye hazipendezi, unaachana na yeye. Mimi nikachoka, nikasema mwanzo acha nimtumikie Mungu na atakuja kunibariki.
Okay, viewers, I want us to hear what the Lord did to our very own sister. I think we have some, yes, I know God is doing great things. As you are following, you've seen what the Lord has been doing in the family of these particular ones. Now, our brother Eutychus, hebu tueleze safari yako ya ndoa ndiposa upate mke huyu ilikuwa namna gani?
Yes. Nashukuru Mungu. Wakati Mungu aliahidi na akanipea neno la kinabii kuhusu ndoa kupitia mtumishi wake Nabii MK Lazarus. Pia nilichukua hatua ya imani na nikakuwa naomba Mungu. Nikamwambia Mungu, nataka unipe bibi ambaye ameokoka. Na nikaendelea nikiomba, na wakati nilipatana na hiyo bibi yangu Elizabeth, kitu ya kwanza nilienda nikaambia mtumishi wa Mungu, my father Prophet MK Lazarus, nimepata mtu na ningetaka kuja kuoa na tujipange venye Mungu alisema nitaoa kwa harusi. So nikamwambia mimi nataka kufanya harusi.
Na hebu tueleze safari yako kule kwa wakwe zako, kule umeoa, mipangilio, makubaliano na mikakati ilikuwa namna gani kulingana na vile mtumishi wa Mungu alinena kuhusu harusi yako?
Yeah. Kulingana venye neno la Mungu kupitia mtumishi wake MK Lazarus, penye nilikuja nikamwambia, akaniambia nimewaombea. So akatutuma kwa wazazi, akaniambia kwanza lazima tuende tuongee na wazazi, tuende kwa wazazi wangu na kwa wazazi wa bibi yangu. So ikabidi tukachukua hatua, tukaenda kwetu. Nikaenda nikaambia wazazi wangu, huyu ndiye mke mtarajiwa ambaye Mungu amenibariki naye. So nikawaambia, wakaniambia ni sawa. Alafu tukachukua hatua tena, tukaenda kwa kina hiyo bibi yangu, tukaenda tukaongea na wazazi wake. Tukawaambia tunataka kufanya harusi. So tukakuja tukapanga, juu Mungu alinena akasema ni harusi.
Kabindi nikaanza kujipanga, tukaenda kulipa mahari, na niliona Mungu ni mwaminifu, na kupitia maombi na our father Prophet MK Lazarus, the all event was successful. Tulifanikiwa na Mungu akatenda makuu na ajabu. Tulipomalizia hivyo kulipa mahari, tukakuja tena kujipanga juu ya harusi. Tukakuja na Mungu akatenda na tukafanya harusi kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Now, umeoa kwa your tribe ama is a different tribe?
Yeah, venye niliomba Mungu nilimwambia mi nataka unipee mwanamke tu mwenye anakujua na anakutii. Mungu alinipea mwanamke ambaye si hata wa tribe yangu, wa another tribe.
Hebu, unaweza kusema nini kuhusu cultural barriers? Ama kuna vile pengine tribe yako inafanya harusi, kuna zile vitu wanajiandaa wakienda kufanya vitu kama hizo. Uliona aje zikiwa tofauti na zile vitu pengine kwa tribe ya mke wako zinafanyika? Hebu tueleze kuhusu is those cultural barriers.
Yeah, kuna cultural barriers, tuseme kama huko kwetu Meru, wakati wa ukitaka kuoa kuna mahari unaambianga utoe. Kuna hii ya kwanza unapelekanga ni miraa, alafu unapeleka hiyo miraa kwa kina wasichana, unaweza toa kama ni mbuzi ama ng'ombe. Lakini ukiingia huko nilioa Kitui, unapelekanga tuseme kama hizo, kuna mbuzi unapeleka, kuna ng'ombe unapeleka, na hata kuna nitizango pombe. Lakini nashukuru Mungu, mimi nilikuwa nimeamini Mungu na nikamwambia Mungu, mimi siwezi, mimi nimeokoka, siwezi beba kama ni hiyo pombe nipeleke.
Okay, this is a blessing. The servant of God spoke prophetically to our brother Eutychus, even our guest, how the wedding will be so well. They will not encounter barriers and what have you. And our guest, Eutychus, is saying that the agreements were very smooth. He did not encounter cultural barriers, even though he did not marry from his own tribe. He is here to testify what Jehovah has done in his life. This is great. This is powerful. I want to tell you that when God speaks, he is faithful to accomplish what he has done. Remember, my viewers, between a prophetic word and fulfillment, there are responsibilities. These responsibilities are faith, prayer, and keeping the word of the Lord. So I want to urge you, what did the servant of God prophesy to you? You must keep prayer, you must keep the word, you must keep faith. And all these particular prophecies that has been spoken over your life, they will all come to pass in the mighty name of Jesus Christ. Now to our sister. Hebu tueleze about the cultural barriers zilikuwa affect namna gani, sababu kulingana na mzee wako anasema is from Meru, you are from Kitui County. Hebu tueleze cultural barriers, vile watu wanafanya harusi Kitui na Ukambani in general, uliipataje pande ya Meru kwa mzee wako?
Ilikuwa ngumu kidogo, lakini Mungu aliingililia, tukamaliza vizuri.
There were no barriers.
Kulikuwa nazo.
Like
Huko kwetu huwa vitu zenye umeandikiwa zote, huwa unaambiwa upeleke zote. Lakini Mungu aliingililia, kama kuna kitu yenye tuseme haijapatikana, walikuwa wanaongea, wanapatana na tukamaliza.
wakati uliambia wazazi wako kwamba umepata mzee kutoka Meru, what was their response?
Walifurahia sana.
Amen. Viewers, our God is able. Our God is faithful. Even and to following his word to accomplish it. Do you want to get into marriage? Has it become a mountain? What is it? For how long have you been in a relationship? The Lord is faithful to bring everything to pass in the name of our Lord Jesus Christ. Now, our brother Eutychus, hebu tueleze, umetuambia hapa kanisani unafanya kazi tofauti. Hebu tueleze kufanya kazi kwako kwa madhabahu haya kumekuwa na changamoto za aina gani? Number 2, imekuwaje unaweza kuingiana na mafuta yanayofanya kazi hapa na mtumishi wa Mungu?
Yeah. Mimi wakati niliingia kwa huduma kwa hii madhabahu sikuwa najijua mimi ni nani. Hata venye nilijiunga na watumizi wa hii huduma, sikuwa najua ni kama ni roho wa Mungu alinibeba, juu singe hata kuongea mbele ya watu singeweza kuongea, ilikuwa sinda yenyewe, lakini roho wa Mungu alinitia nguvu na nikaendelea tu nikilani kidogo, nikisoma kidogo kidogo. Hata nashukuru Mungu kwa watumishi ambao nilipatana nao kwa hiyo huduma, walinionyesha upendo, wakanitia moyo na wakanifundisha, wakiniambia hii ndio njia unafaa kufanya hivi. Na nashukuru hata mtumishi wa Mungu Prophet MK Lazarus kwa kusimama nami kwa maombi na kunitia moyo, na nashukuru Mungu sana. Hata kwa haikuwa rahisi, lakini Mungu, neema ya Mungu ilinitosha.
Amen. This is so great. This is so great. Now, tueleze, tunaona ulipata mke na kwa sasa mumebarikiwa na mtoto. Tueleze jina ya mtoto.
Yes. Yeah, nashukuru Mungu kwa kuthibitisha neno lake juu ya maisha yangu. Wakati tulifanya harusi, ni Mungu alikuja akafungua mlango akatubariki, na within a year Mungu alitubariki na mtoto kijana ambaye anaitwa Israel Baraka. Nimeona Mungu ni mwaminifu. Nashukuru sana kwa Mungu wa hii madhabahu.
Amen. Israel Baraka is a blessing to have this particular child. Viewers, this is the doing of the Lord. I want us to watch even the kid Israel Baraka, the child God has blessed this particular couple with. And I know Jesus is going to bless us. That is the very kid Israel Baraka the Father is talking about. Is a blessing, is a blessing, is a blessing to the glory and honor of the name of the Lord. Now, Elizabeth, unaweza kusema nini kuhusu mtoto huyu mmebarikiwa naye na mtumishi, na mzee wako kupitia matamshi ya mtumishi wa Mungu kwa madhabahu haya?
Huyu mtoto kwa kweli ni baraka kwetu, kwa sababu nikiwa na mimba ya mwezi moja na nusu nilianza kubleed, nikableed kwa wiki mzima, lakini tulikuwa tukatumia mtumishi wa Mungu message, akaturespondia na mtoto na mimba yangu ikabaki, bleeding ikaisha na mimba yangu ikabakia, ndio nikajifungua huyu mtoto.
Pengine ulienda hospitali kuhusu hilo tatizo la bleeding.
Ndio nilienda hospitali.
Ripoti ya daktari ilikuwa gani?
Hawakunipea ripoti yoyote, walisema tu ni bleeding na inakuanga tu kawaida.
Amen. We are grateful, viewers. This is to tell you the word of God is true and very sure. After the prophecy from the man of God, this particular couple was blessed.
And their lives completely changed to the glory and honor of the name of the Lord. Now, dada yetu Elizabeth, wakati uliingia madhabahu haya na Mungu akanena kuhusu maisha yako, akanena kuhusu ndoa na vitu vingine. Kwa sasa unafanya kazi gani hapa kanisani?
Nafanya kazi kwa kampuni.
I mean, ile kazi unafanya hapa kanisani kwa madhabahu.
Mimi ni mwimbaji na pia nafanya security.
Okay, you are a security officer. Now, tangu uingie madhabahu haya, ulisema ulielekezwa na one of your friends, maisha yako yamekuwa namna gani? What can you say?
Maisha yangu ilibadilika, hata huko kwetu wote walibadilika, wanaendelea vizuri. Mungu aliingililia familia yetu sana sana. Akaponya pia sistangu kupitia hii madhabahu na anaendelea vizuri na masomo yake. Kila kitu imebadilika kwetu, yani mambo iko tu vizuri.
Kwani before marriage na mzee wako, kwani maisha yenu huko nyumbani ilikuwa namna gani? How was your family?
Huko nyumbani hakukuwa na kuelewana kwa katikati ya wazazi. Kusoma kwa huyo sistangu ilikuwa tu ni changamoto, hata magonjwa ilikuwa imemwandama kutoka high school hadi university, pesa ilikuwa ni shida, lakini saa hii anasoma vizuri, kuna amani nyumbani.
Amen. This is great. When Jesus enters into your life, there is peace. There is peace all over. All around there is peace. This particular brethren, when they came into this particular altar, their lives completely changed. I don't know what is your problem. I don't know what is happening in your life. I want to assure you, when you engage Jesus in your life, your life will take a turnaround, and the Lord is going to bless you in the name of Jesus. I want us to go into a very short break, and when we come back, I know you will hear more and more from our guests, and your life will take another turnaround in the name of Jesus. Welcome. Amen. This is a doing of the Lord. Now, viewers, I want us to watch the pictures to confirm the words from the man of God, that they came true and Jesus remained faithful to this particular couple. I want us to watch from our portals and see the pictures running. And our sister Elizabeth will tell us more about these particular pictures in Jesus' mighty name.
Huyo ni mimi nikiwa gagari kwa kanisa hapo nje. Hiyo ni mimi, hiyo siku ya harusi ilikuwa tarehe 16 December 2023.
Let's watch. These are the pictures.
Huyo ni mimi tukipigwa picha na msimamizi wetu hiyo siku ya harusi.
You're still watching the pictures of their wedding and how the Lord did in their lives to confirm the prophecy of the man of God. Let's watch our photos.
Huyo ni mimi na mume wangu hiyo siku ya harusi tukikata keki. Huyo ni mimi nikiingia kanisani siku ya harusi.
Amen. You have seen the evidence of what the man of God spoke to these particular brethren, that they will come to marry and their lives will take a turnaround in the name of Jesus. Now, our brother Eutychus, hebu tueleze wakati mlipatana na mke wako mkaoana, mambo ilikuwa namna gani? Familia yako pengine kule nyumbani na maisha yako kwa jumla ilikuwa namna gani?
Nashukuru Mungu wakati tuliamua kuoa na tukaishi pamoja, kila wazazi walifurahia, tukaendelea kukaa pamoja. Hata wakati walisikia bibi yangu ako na mimba, walifurahia zaidi na zaidi sana. Hata walikuwa wanakuja kumtembelea kuona venye ako anaendelea pamoja. Hata wakati alijifungua walikuja wote, hata kwa hospitali, na walikuwa na furaha sana.
Wow, this is great. Now to Elizabeth, now after mambo haya makubwa Mungu alifanya katika maisha yako, hebu tueleze sasa, how do you feel na maono yako na matarajio yako kwa familia na pia kwa kumtumikia Mungu?
Mimi niko na furaha sana kwa yale Mungu ametenda. Ninafurahia sana kwa sababu ametenda makuu kwa maisha yetu na najua atatenda mengi kwa maisha yetu.
Now, kwa wamama pia, pengine mtumishi wa Mungu alikuongelesha anything about marriage and your thoughts as far as marriage is concerned?
Ndiyo, kulikuwa na service ilikuwa ya prophetic service.
Semaje?
Aliniongelesha kupitia kwa prophecy, akaniambia the decision you made was from God.
Can you tell us this particular decision? Mtumishi aliona katika spirit yako na akakueleza. What was the decision?
Decision ilikuwa ni yetu, mimi na yeye tulikuwa tumeshaenda kwake, tulienda kwake kujitambulisha, na tulipoenda pale alituuliza siku ya harusi ni gani. Tukamwambia siku ya harusi ni gani. Tulikuwa sasa tunajitayarisha sasa tuende kwa wazazi wote ndio tuendelee kufanya mipango.
Okay. Now, kwa wale watu wanakutazama kwa mtandao, wapatie neno la himizo, pengine wale wanapewa prophecy na mtu wa Mungu online, kwa TV ama hapa kanisani. Unaweza kuambia namna gani?
Naweza kuambia wakuwe na imani kama mtumishi wa Mungu amempea prophecy yoyote, hata kama haijatendeka hiyo wakati, akuwe na imani, ipo siku itatendeka kwa sababu ametumia mtumishi wa Mungu na itatendeka.
Amen. Now to our very own brother, our guest Even Eutychus. Hebu kuna watu wanakutazama kwa mtandao, wapatie neno la himizo, na pia wale wanaotutazama kwa mtandao wameongeleshwa na mtumishi wa Mungu, nini kinafaa kufanyika katika maisha yao?
Nashukuru kwa watazamaji wetu wote, nawaambia Mungu ni mwaminifu. Mimi nimeona uaminifu wake kwa maisha yangu, kwa familia yangu. Hata nikirudi nyuma hapo, wakati mi niliokoka nikaingia kwa Mungu, kupitia kwa familia yangu, kutoka kwa wazazi wangu, kwa dada zangu na kwa familia yangu yote, nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Juu Mungu alibadilisha Kama ni wazazi wangu wakakuwa wamejitolea sana kwa kazi ya Mungu, hata kwa kanisa, katika wokovu wamejitolea sana. Hata kwa masisters wangu wote watano na brother yangu mmoja, wote hata nikienda nyumbani huko na wapatanga wote wako kwa kanisa wanatumikia Mungu, na nafurahia sana kwa kuona venye Mungu amefanya, na kwa sababu kitambo before mimi niokoke hawakuwa committed sana kwa kazi ya Mungu, hata kwa kanisa walikuwa tu wanaenda church, wanaenda wanakaa hivyo. Lakini saa hii kutoka wakati mimi niliokoka, niliona wote walijitolea kwa Mungu, wanatumika. Hiyo ni jambo ya kushukuru Mungu, na naweza kukuambia Mungu ni mwaminifu sana, na ukiamini Mungu, wewe na familia yako utaona Mungu, utaona ukombozi, utaona baraka za Mungu. Na ukiamini neno la Mungu, you will prosper and nothing, hakuna kitu ambacho kinaweza kukurudisha nyuma ama ujute. Mimi nimeona Mungu.
Amen. Thank you. God bless you, our viewers. That is the doing of the Lord. This couple have just come to testify the greatness and the goodness of the Lord in their lives. There is nothing impossible with God. Remember, viewers, this is your show. Even What God Did It For Me is a program that is running every Friday. So kindly, thank you for coming on board. I want us to get into a prayer session. The servant of God, even Prophet MK, will be praying with us. Remember, distance is not a barrier. Doesn't matter how far you are. Doesn't matter the voices speaking over your life. This particular prayer will bring a difference in your life, in your family, in your business, in your career. You will live to tell people how you met God online through the prayer of the servant of God, even Prophet MK Lazarus, and your life will never be the same again. In Jesus' name. Watch your portal kindly.
Yes. Come out. Ba, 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 ba. Hizo vitu zinatoka. Hizo vitu mnakula katika ndoto. Hiyo spiritual husband, whatever demon inasumbua maisha yako. Sia! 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 In the name of Jesus, be delivered. Be delivered. Be delivered. Be delivered. In the mighty name of Jesus Christ. Weka mkono mahali unaumwa, mahali una shida. Kama kuna karatasi uko nayo umeaminia mtu ama whatever situation, shika na mkono wako. Nikisema Holy Ghost fire, mahali kuna hiyo shida kuwake moto. You are God that answer by fire. Weka mkono hapo. Lord Jesus, burn the work of the enemy. Burn the work of the enemy. Let there be healing. Let there be deliverance. Let there be deliverance. Let there be deliverance. Let there be breakthrough. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Power. Be delivered in the name of Jesus. Come out. Let there be blessing. Let there be blessing. In Jesus Christ's name we pray. He is able, more than able.
Concerns me today. Yeah. He is able, more than able, to handle everything that comes my way. He is able, more than able, to do much more than I could ever dream. He is able, more than able, to make me what he wants me to be. Lord Jesus, let every mountain in the lives of your people come down in the name of Jesus. You mountain, be removed in the name of Jesus. You valley, be filled in the name of Jesus. You crooked way, be made straight in the name of Jesus. You rough ground, be made smooth in the name of Jesus. Make it happen. Make it happen. Lord Jesus, make it happen. Lord Jesus, there is power in your name. Make it happen. Make it happen. Make it happen. Make it happen. In the name of Jesus Christ. In Jesus' name we pray. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Hear the voice of God. Your mountain is nowhere to be seen. Mlima wako umeondoka. Ile kitu ilikuwa inakutisha imeondolewa. And the Lord say, from the heater there will be something sweet for you to eat. Mahali kule kukali na kubaya, kuanzia leo kutatoka kitu kitamu cha maisha yako. Receive it. Pokea in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Take it. Take it. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Receive it in the name of Jesus. I say you are blessed. You are healed. You are blessed. You are healed. In Jesus' name we pray. And the church say, and the church say, thank you, Lord. Thank you, Lord. Give thanks to God. Give thanks to God. Give thanks to God. Give thanks to God.
Amen. What a prayer. There is no force on earth that is powerful like prayer. Remember, prayer is not limited. Prayer is not limited at all. Doesn't matter where you are, doesn't matter what you are going through. That particular prayer is in the atmosphere. Connect by faith, and you will see the results of the same. Remember, we have a track record, even from the Bible, how prayer did to believers and many people who believed in the Lord. Kindly be a prayerful brother, a prayerful sister, and you will see the results of prayer. Now, thank you for coming on board, even to this particular program, How God Did It For Me. Thank you for seasoning the same program, your life, Will never be the same again. This program is taking place here in the Ebenezer TV studios and at 7:30 through 9, and on Jesus is going to bless you. This program is opening only on Ebenezer TV. Bye bye. God bless you. Shalom.